Inahusu tembo kuvamia makazi ya watu. Sasa tutaenda kwenye hoja hiyo. Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi. Tarehe 30 uliweza kutoa maelekezo kufuatia hoja aliyoitoa Mheshimiwa Bahati Ndingo kwamba Wizara ya Maliasili tuweze kuja na taarifa ya hatua gani tumeweza kuchukua na haswa katika swala zima la utatuzi wa changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu, ambayo katika hoja yake alielezea namna ambavyo wamezagaa katika wilaya ya Mbarali na alitaja vijiji vya Igunda, Ikanutwa, Igava na Iluwalanje, lakini pia na katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, katika kutatua changamoto ya wanyama pori wakali na waharibifu ikiwemo wilaya ya Mbarali, Wizara ya Maliasili na Utalii tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kutekeleza mikakati yetu mikuu mitatu, ukiwemo mkakati wa utatuzi wa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, ni mkakati wa miaka 5, mkakati wa kusimamia na kuhifadhi tembo nchini ni mkakati wa miaka 10, pamoja na mpango wetu kazi wa kuongoa shoroba za wanyamapori nchini, shoroba 61. Mheshimiwa Spika, katika hatua hizo tumeendelea kufanya doria kwa ajili ya kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu wakiwemo tembo katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumejenga vituo 154 nchi nzima ambavyo vinajumuisha ofisi za kanda ili kuimarisha shughuli za uhifadhi ikiwemo doria za udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu haswa tembo katika maeneo yenye changamoto hiyo. Katika wilaya takriban 16 tumeweza kwa mwaka 2022/23 kujenga vituo 16, lakini kwa mwaka 23/24 tumeweza pia katika vijiji mbalimbali katika wilaya 15 nako pia kuweza kujenga vituo vya askari wanyamapori. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutoa mafunzo ya mbinu rafiki kwa ajili ya kujikinga na tembo, na tumetoa mafunzo haya kwa wakufunzi takriban 1626 katika wilaya 28 kufuatia wilaya 44 ambazo zina changamoto kubwa ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Mbarali tumeendelea kutoa elimu kwa jamii, lakini vile vile nako tumeweza kutoa mafunzo ya mbinu rafiki kwa wakufunzi takriban 41 katika vijiji vya Igunda, Iluwalanje, Ikanutwa, Vikae pamoja na Igava, lakini pia na maeneo mengine mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na wadau wetu wa uhifadhi tumeendelea kujenga uwezo wa jamii haswa kushiriki katika uhifadhi ikiwemo na udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu, lakini vile vile tumeweza kutoa mafunzo kwa askari wanyamapori wa vijiji takriban 882. Tumeweza kuwapa mafunzo ya kujikinga na wanyamapori wakali na waharibifu, na lengo letu ya kutoa mafunzo haya ni pamoja na kuongeza nguvu na ufanisi katika udhibiti wa matukio ya wanyamapori. Na Mheshimiwa Spika, mafunzo haya ni endelevu, tutaendelea kuyatoa Mbarali na kwingineko, lakini vile vile tutaendelea kuwashirikisha askari wanyamapori wa vijiji katika kufanya doria za kudhibiti wanyamapori hawa katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, vile vile kama wizara kupitia taasisi zetu za TAWIRI pamoja na TANAPA tunaendelea kutoa mafunzo ya ukakamavu, lakini mbinu za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu kwa askari wetu wanyamapori. Na kwa upande wa Mbarali tumeweza kutoa mafunzo haya kwa vijiji 23 ikiwemo vijiji vile alivyovitaja wakati wa hoja yake na haswa katika vijiji vya kata yetu hii ya Igava. Mheshimiwa Spika, tunaendelea pia kufuatilia mienendo ya wanyamapori wakali na waharibifu ikiwemo tembo, na tunatumia teknolojia mbalimbali kwa kuwafunga mikanda maalum ya GPS collar, na mpaka sasa katika mifumo mitatu muhimu ya ekolojia tumeweza kufunga katika mikanda 157 katika mifumo mitano: mfumo ekolojia wa Tarangire Manyara, Serengeti, Selous Mikumi, Lake Natron Longido pamoja na mfumo ekolojia wa Selous Niassa. Na lengo la kufunga mikanda hii maalum, Mheshimiwa Spika, ni kutuwezesha kuweza kuona mahali tembo walipo na kutuwezesha kuweza kuwadhibiti mapema kabla hawajasababisha madhara. Mheshimiwa Spika, tumebaini mifumo ekolojia takriban 8 ambayo tutahitaji mikanda takriban 200 na kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2, maana mkanda mmoja tu kuufunga wa kola hiyo GPS kola ya tembo si chini ya shilingi milioni 16. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutangaza namba zetu maalum za simu kwa ajili ya kutoa taarifa ili wananchi waweze kutoa taarifa zao na kuweza kupata msaada kwa haraka. Tumetoa namba 14, moja ya wizara, lakini 13 kwa ajili ya ofisi zetu za kanda. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tumeendelea na operation mbalimbali za kutumia helikopta kwa ajili ya kuweza kuwafukuza tembo ambao wamekuwa wakizagaa kutoka katika hifadhi kwenda katika maeneo mbalimbali ya wananchi. Tumeshafanya zoezi hili kwa wilaya ya Nachingwea, Liwale, tumefanya pia kwa wilaya ya Same, tumefanya pia kwa wilaya ya Bunda, lakini na Mvomero hivi karibuni mwezi wa 4 ambako tumeweza kufunga mikanda kwa tembo kiongozi na tayari tumepata mafanikio ambapo tembo zaidi ya 91 tayari wameshaweza kurudishwa hifadhini. Na kwa hapa kwa upande wa wilaya ya Mbarali
Dakika moja malizia mheshimiwa. Dakika moja malizia.
tumeandaa zoezi Mheshimiwa Spika, kwa upande wa wilaya ya Mbarali tarehe 8 na tarehe 9 Mei tunaenda kufunga mikanda kwa ajili ya tembo watatu, na tutakuwa huko kwa ajili ya kuweza kufukuzana na tembo hao ili tuweze kuwafuatilia vizuri mienendo yao wakati na baada ya zoezi letu hili ya kuondoa katika makazi. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge tutaendelea kuongeza vitendea kazi, lakini vile vile tumepanga kununua helikopta tatu, maana hata hii yenyewe tunaenda kufanya mazoezi haya ni helikopta ambayo tunapata kupitia kwa mdau. Zoezi tu ukichukulia mfano la wilaya ya Mvomero limetugharimu si chini ya shilingi milioni 70 kuweza kufanya. Lakini vile vile hata ukifunga mikanda hiyo Mheshimiwa Spika,
Malizia Mheshimiwa Angela, muda wako kengele imeshagonga. Malizia sekunde 30.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru, niendelee kutoa pole kwa wananchi wote ambao wamepata kadhia hii na changamoto, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wote kama wizara tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali, kuchimba mabwawa, kuhakikisha kwamba tembo hawa hawatoki ndani ya hifadhi wakati wa ukame kwenda nje katika maeneo ya wananchi na mazao. Lakini vile vile tunaendelea inapotokea madhara kuhakikisha tunalipa vifuta jasho, jambo ambalo hatulifurahi sana, lakini vile vile kuendelea kutumia teknolojia kwa ajili ya kuweza kuwabaini na kuweza kuwarudisha.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuchukua hatua.
Asante sana.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waheshimiwa, nawaona mmesimama. Hoja hii mtakumbuka, tuketi. Ilikuwa imeletwa na Mheshimiwa Bahati Ndingo, mbunge wa Mbarali, akitaka bunge liweze kuiona hiyo hoja kama ni hoja ya dharura ama vipi, lakini katoa nafasi ili upande wa serikali waweze kutoa maelezo, alafu nipime kama ni hoja ya dharura ama inaweza kushughulikiwa katika utaratibu wa kawaida. Sasa nimewaona mliosimama, nafikiri pengine mmesimama kutokana na maelezo yaliyotoka, lakini kwa utaratibu wa kawaida nilikuwa nataka nisikie ili nijiridhishe kama ni hoja ya dharura ama inaweza kushughulikiwa katika utaratibu wa kawaida, kwa sababu hii ni tofauti na hoja hii iliyopita. Lakini sasa nawaona mmesimama wengi, na kwa muda wetu ulivyo siwezi kuwaruhusu wote kuzungumza, labda wabunge wawili tu wanaotoka maeneo ambayo yanaathiriwa na kuingiliwa na tembo. Haya, kwa sababu nimesema wawili, atazungumza Mheshimiwa Tadayo na Mheshimiwa Aida umeuliza swali leo. Mheshimiwa umeuliza swali, kwa hiyo keti. Mheshimiwa umeuliza, atazungumza Mheshimiwa Cecilia Pareso. Mheshimiwa Tadayo, alafu na Mheshimiwa Pareso, alafu Mheshimiwa Bahati Ndingo atamalizia.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii kuzungumzia hoja hii. Awali ya yote ni shukuru serikali kwa kuwa pale ambapo tunapata madhara kama haya, tunapotoa taarifa mara nyingi huwa wanaitikia, wanakuja, wanatusaidia. Kwa hiyo nishukuru serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mimi ambaye jimbo langu la Mwanga linapakana na hifadhi ya Mkomazi pamoja na Tsavo National Park ya Kenya, tatizo hili ni kubwa kiasi ambacho tunaona kwamba hatua nyingi za serikali ambazo zinachukua ni zile za dharura ambazo mara nyingi zinatokea wakati zinachukuliwa wakati madhara yameshatokea. Ni vizuri zaidi, na hata katika nimejaribu kusikiza maelezo ya serikali kwa siku hii ya leo, tukajielekeza zaidi kwenye sababu hasa ya tatizo hili ni nini. Kwa upande wa mwananchi wa kawaida anachokiona ni kwamba tembo wameongezeka, wamekuwa wengi, lakini kama miaka miwili iliyopita taarifa zilikuwa zinaonyesha kwamba actually tembo wamepungua.
Lakini upande wa serikali wanasema kwamba wananchi wameingia kwenye shoroba na kadhalika. Sasa kama tembo wameongezeka au wamepungua au wananchi wameingia kwenye shoroba, kikubwa ni kwamba tembo wanatoka kwenye maeneo yao wanakuja kwenye maeneo ambayo wananchi wanakaa, na hilo ndilo ambalo linatakiwa lishughulikiwe. Sasa iko namna moja ambayo inasemekana kwamba labda tukichimba mabwawa na kadhalika, lakini inaonekana sababu zinatofautiana, kwa sababu kwangu mimi sasa hivi kwa msimu wa mvua tembo amepungua, lakini kule Mbarali ambako pia mvua inanyesha tembo ameongezeka. Kwa hiyo inaonekana iko sababu nyingine kubwa zaidi ambayo watafiti wanatakiwa watupe majibu. Lakini niseme kwamba pamoja na wizara kufanya juhudi, kwa sasa swala hili ni mtambuka, linapaswa kuihusia serikali nzima. Ukiangalia hata kwa wenzetu, kama mmesikia Botswana juzi juzi, mpaka rais wao amewaambia Wajerumani kwamba
Sekunde 30, malizia Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
nashukuru Mheshimiwa Spika, niwaletee tembo 20,000 Berlin muone kama mtaendelea kutunga sheria za kuzuia kuuza hizi, kuexport trophy ambazo hata zimewindwa kwa uhalali. Na Marekani hali kadhalika, mwenyekiti wangu atakumbuka tulipata nafasi ya kuongea na wabunge wa Congress, kuna sheria inatungwa kule ya kuzuia Wamarekani kuimport hizi trophies ambazo zimewindwa kihalali.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo ni swala mtambuka, naomba serikali kwa ujumla ilichukulia hatua. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii. Ukweli ni kwamba sote tunakubaliana umuhimu wa sekta ya utalii kwa nchi yetu. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini sekta hii ya utalii na vilivyomo katika utalii ikiwemo hawa tembo, wakati mwingine na ndio uhalisia, imekuwa ni kero na changamoto kubwa sana kwa wananchi wetu katika maeneo yetu. Na hiyo mikakati ambayo waziri ameieleza hapa ni mikakati ambayo haitoi suluhisho leo au kesho kwa tembo wakiingia katika maeneo yetu. Wananchi wataendelea kupata hiyo adha, mazao, vifo na vitu vingine ambavyo wanakutana navyo, hasa sisi ambao tunatoka katika wilaya ambazo zinapakana na hifadhi katika nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kama haitoshi, lazima tuende na serikali lazima ifikirie mikakati ya zaidi ya haya ambayo inahitaji hapa. Mfano, unaposema tunaenda labda Serengeti, unampeleka mtalii. Je, huyu mtalii anahitaji kuona tembo 1000 au 10,000? Bila shaka mtalii huyu anahitaji kuona tembo mmoja, wawili, watatu waridhike. Sasa kwa nini serikali isifikirie kuwaweka, kuvuna tembo hawa na kuwaweka kwenye kanda, kwenye zone mbalimbali, ili tupunguze hizi athari ambazo wananchi wanazipata katika maeneo ambayo hifadhi inazunguka? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, tunahitaji, serikali inatakiwa ije na mkakati wa kupanga ardhi ya nchi hii. Unapoongea habari ya shoroba zimevamiwa na kujengwa, ni kwa sababu hakuna mipango mikakati ya matumizi ya ardhi. Hakuna mawasiliano, hakuna mashirikiano kati ya sekta ambayo inajua hapa ni shoroba na sekta ya ardhi. Kwa sababu sekta ya ardhi inagawa ardhi, mtu anaenda kujenga kumbe ni shoroba. Hakuna hiyo mipango mikakati. Ni muhimu sana ikazingatiwa. Swala la mwisho, Mheshimiwa Spika, wananchi wakipata adha hii, hichi kinachoitwa fidia, kifuta jasho na kifuta machozi, hii ni hadithi ambayo haitekelezeki. Mwananchi anaharibiwa mazao, anajaziwa fomu, anafanyiwa tathmini, anaambiwa atapewa kifuta jasho, miaka na miaka hakuna cha kifuta jasho.
Taarifa.
Mwananchi ana familia anapoteza mtu kwa tembo kuuawa,
Taarifa.
Kengele ilishagonga Mheshimiwa, asante sana.
hakuna hicho kifuta machozi. Ni kidogo, hakiendani na uhalisia, lakini hakitolewi kwa wakati. Hili ni janga tunahitaji, Mheshimiwa Spika, tunahitaji wananchi wetu, unapomwambia utalii ni muhimu kwa taifa, afili hiyo umuhimu wa taifa kwa yeye kuishi kwa amani katika mazingira yetu.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Shukrani. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, na mimi ni naomba kwa dakika chache nichangie hoja ambayo Mheshimiwa Angellah Kairuki, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, ametoa taarifa ya wizara yake. Ni kweli kwamba sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni wadau katika mpango wa kuhakikisha kwenye yale maeneo yenye ushoroba ambao unaunganisha hifadhi na hifadhi, kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tunafanya kazi ya kutengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi. Na kazi tunayoifanya ni kuhakikisha vijiji vile vinavyopakana na hifadhi vinakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, na vile vile kuendelea kusisitiza kwa viongozi wa vijiji na viongozi wa serikali kwenye wilaya ambazo zina vijiji vinavyopakana na hifadhi kuisimamia ile mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Nia hasa ni kuhakikisha wanyama wanapopita kwenye zile shoroba hawaingiliani na shughuli za kijamii za wananchi na wakati mwingine kulazimika kuingia kwenye maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako maeneo yote ambayo tayari Wizara ya Maliasili na Utalii imetushirikisha, tumeshafanya mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji zaidi ya 21, lakini ziko shoroba nyingine ambazo tunaendelea kufanyia kazi, na sisi tunaamini kama mipango hii itakamilika na vijiji hivi vitazingatia matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, basi inaweza ikapunguza kwa upande wa matumizi ya ardhi mwingiliano baina ya wanyamapori na wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante.
Mheshimiwa Bahati.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na mimi ninashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba taasisi ya utafiti wa wanyamapori tunayo haja ya kufanya utafiti, kwa sababu kila tembo wanapopita tunaambiwa ni ushoroba, lakini sasa hivi staili ya tembo ambao wako Mbarali wanatoka hifadhini wanaenda kuvamia mazao ya wananchi na wanarudi hifadhini. Miaka ya nyuma tulitarajia tembo akipita kutoka hifadhi ya Ruaha kwenda pale Kipengere, lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, hawa tembo ni dhahiri wamenogewa na mazao ya wananchi. Kwa hiyo ipo haja ya hii taasisi ya tafiti ifanye tafiti na waje na majibu sahihi. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali inafanya uwekezaji mkubwa, inajenga vituo kweli, na kwa mfano Mbarali, laiti tungevitumia vizuri vituo vyetu, kile cha Ikoga na kituo chetu kile cha Nyota kingeweza kudhibiti tembo. Leo Mheshimiwa Spika, hata gari la doria hakuna pale. Watawezaje kupambana na tembo? Sisi tunawapigia simu, tukishaona wananchi wakishaona tembo wanaanza kutoka hifadhini, wanatoa taarifa, lakini hata vifaa kwenye hivi vituo hakuna. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Maliasili imefanya kazi kubwa, imetrain vijana wengi kuwapa mafunzo ya kupambana na hao. Sisi Mbarali tulivyowasiliana na wizara wakasema hawana askari wa kutosha. Tukawaambia tunaomba mtumie hawa vijana mliowapa mafunzo. Wameomba milioni 25 huu mwezi wa tatu, hata malipo ya kununua vifaa kwa wale vijana hawapewi, watafanyaje kazi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni dhahiri Mheshimiwa Spika, janga hili ni kubwa, pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya serikali, lakini ni lazima tuweke mkakati wa dharura. Wananchi wetu wanapoteza maisha. Kaka yangu hapa Nachingwea ya watu 16 wamepoteza maisha. Mbarali sisi Innocent tumemzika wiki mbili zilizopita, amefariki kwa kukanyagwa na tembo. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa Spika ni la dharura, ni lazima serikali ije na mpango wa kutuhakikishia usalama wa wanambarali na maeneo mengine.
Taarifa.
Lakini Mheshimiwa Spika, samahani kwa kumalizia, wananchi wa Mbarali kwenye vijiji hivyo nilivyotaja, mazao yao yote kama nilivyokuambia, tatizo hili limeanza tangu mwezi wa pili, hakuna kilichofanyika, mazao yao yote yameliwa.
Haya. Taarifa. Taarifa.
Tunaomba serikali ione haja ya kuwasaidia chakula wananchi hawa. Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, kuna hoja hapo ya fedha zilizoombwa kwa sababu maaskari hawatoshi. Kwa hiyo wale wameomba walioko kule ili wasaidie kufukuza hao tembo. Lakini pia nakumbuka, waheshimiwa bunge, mtakumbuka katika taarifa hii kamati maliasili ya ardhi, maliasili na utalii, zile fedha zilizokuwa zimetafutwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo zilikuja kipindi kile cha Uviko 19, wizara mbalimbali zilipewa pesa, wengine vituo vya afya vikajengwa, wengine shule, wengine madarasa. Maliasili walikuwa wanunue magari, kama nakumbuka vizuri. Mwenyekiti wa kamati, niko sahihi? Washa kisemeo,
Uko sahihi, Mheshimiwa Spika.
ilikuwa wanunue magari.
Ya.
Yameshakuja yale magari ama bado?
Magari yalikuwa yananunuliwa kwa maana kila taasisi ndani ya wizara ilikuwa ina idadi yake ya magari ya kununua. Kwa taarifa tulizonazo kwenye kamati, magari yale, sehemu kubwa yale magari yalikuwa yameagizwa yalishafika.
Mheshimiwa Waziri, kuna hoja ya huko Mbarali ambako tembo wamekula, hakuna gari ya doria na pia pesa haijakwenda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa upande wa hoja ya magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge iko katika mpango, lakini vile vile pamoja na mradi wa Uviko Tunao pia mradi ambao tumesaini na taasisi ya GIZ wa bilioni takriban 13, na katika mradi huo vitendea kazi ikiwemo na magari pia imo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tutakapokuja kusoma bajeti yetu, tunashukuru tayari tumekuwa kila mwaka tukifanya makusanyo kupitia taasisi zetu za uhifadhi, na tunayo 3% ya makusanyo ya taasisi zetu inapaswa kwenda katika uhifadhi, na bahati nzuri safari hii tumeruhusiwa kwamba hazitaenda kwenye mfuko mkuu, tutapata retention ya kubaki na fedha hizo kwa ajili ya kuweza kufanya hatua au afua za moja kwa moja, na tunaamini kupitia hatua hiyo kuanzia mwezi Julai basi itatuwezesha kuweza kuchukua hatua za haraka ikiwemo vitendea kazi kama magari, vilipuzi, baruti pamoja na vifaa vingine. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hilo litatekelezwa. Kwa upande wa ajira, kwa miaka mitatu tumepanga kutoa ajira takriban 1187, na ndio maana kwa sasa, kwa sababu hatuwezi tukaajiri watumishi wengi zaidi kwa wakati mmoja, tukitambua ukubwa wa maeneo yetu ya uhifadhi, ndio maana tunaendelea pia kushirikiana na halmashauri zetu kuwatumia maaskari wanyamapori wa vijiji, kuwapa mafunzo, kuwapa sare, kuwapa vifaa, lakini vile vile kuwapa posho kidogo ili waweze kutusaidia katika zoezi hili la doria kwa kushirikiana na askari wetu wa hifadhi, lakini pia na askari wengine wa mgambo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifuatilia hilo pamoja na fedha zingine zinazohitajika katika maeneo mbalimbali. Azma yetu ni kuhakikisha kwa kadri inavyowezekana kuleta ufanisi kwa watendakazi wetu kule chini. Tunajua wao ndio wanafanya kazi kubwa sana, tukitambua changamoto hii ambayo imeenea katika maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja pia ya, kama unaniruhusu nijibie zote au ni hii tu.
Asante sana. Taarifa. Hoja ya nini?
Alitoa hoja ya TAWIRI kuendelea na utafiti.
Hiyo ametoa ushauri, kwa hiyo ule unapokea tu.
Nimhakikishie okay, na Mheshimiwa Spika anapokea ushauri wote uliotolewa. Asante.
Asante. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema awali, hoja hii ilikuwa imeletwa kama hoja ambayo niitazame kwa mujibu wa kanuni zetu ili tuweze kuona kama bunge linaona hoja hiyo ijadiliwe kama hoja ya dharura. Na sasa kwa taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri kabla hatujaanza michango hapa, ni dhahiri kwamba serikali inaendelea na utekelezaji wa mambo mbalimbali ili wale tembo wasilete athari kwa wananchi. Lakini ule utekelezaji sasa ndio wenye changamoto. Lakini kwa maana ya mpango kuwepo na utekelezaji upo unaendelea. Sasa changamoto ni kama hizi za kuchelewesha fedha, mkishaambiwa tembo wameingia, mkikaa miezi mitatu, sasa hao tembo si watakuwa wamemaliza chakula. Kwa hiyo hata kama haziwezi kupelekwa zote, ni dhahiri lazima mnahitaji majibu ya haraka kwenye hoja kama hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sijajua sasa ni kitengo gani huko kwako kinachoshughulika na haya. Ni muhimu kutazama hayo maombi yanayotoka kwenye maeneo hasa ambayo hayana hao wahifadhi wenyewe, ili wale ambao mmewapa mafunzo wafanye sasa hiyo kazi, na ili waweze kufanya kazi lazima wawezeshwe, kwa sababu kama hakuna gari la uhifadhi, manake lazima wakodi gari. Kama wanakodi gari, pesa watatoa wapi kama hawakupewa? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo inabidi mfanye marekebisho kidogo, majibu yawe yanatoka kwa haraka, hasa kwa yale maeneo ambayo nyinyi hamna watu wenu moja kwa moja. La pili lililozungumzwa hapa ni kuhusu hii fedha inayoitwa kifuta jasho, ama kama hivi tembo wamekula mazao. Nadhani ndani ya serikali mna vitengo vyenu tofauti, mtafanya mashirikiano ili wananchi hawa athari ambazo walikuwa wamejitafutia chakula na sasa amekula mnyama ambaye tunamhifadhi, basi tuone namna ya kuwahifadhi hawa binadamu ambao wanapata madhara. Na maneno haya sasa, waheshimiwa wabunge, ni kwa maeneo yote ambayo yanapata athari za hawa tembo, sio kwamba ni hoja tu ya Mbarali. Kwa hiyo maeneo yote, Mheshimiwa Waziri, tusaidie, na kwa sababu kama ulivyosema bajeti yako inakuja, mojawapo ya maeneo ambayo yanapaswa kutengewa fedha za kutosha ni hili eneo ambalo linaleta athari kwa wananchi kutoka kwa wanyama tembo ama ndovu, pia wanyama wengine. Maana hapa nimeletewa ujumbe kwamba kuna watu wanapata kuna maeneo ambayo wananchi wanasumbuliwa na tumbili na kwingine wanasumbuliwa na nyani. Je, na wao walete hoja yao hapa? Kwa hiyo ni maeneo yote ya waheshimiwa wabunge ambao yamepakana na hifadhi, lakini pia yale ambayo na wanyama wa kila aina maadamu wanaleta athari Kwa wananchi. Hayo myafanyie kazi. Waheshimiwa.